Hello, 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 popote ulipo, hujambo na karibu sana kwenye Red Carpet ya VOA. Katika kipindi hiki cha Red Carpet hivi leo tunamulika mambo mbalimbali kuhusiana na movie, muziki, televisheni, sanaa na mengine mengi kutoka kote duniani. Kukuletea yote haya, karibu kuungana nami, jina langu Harrison Kamau. Lakini kwanza kabisa tuanze na habari za hivi karibuni za burudani kote duniani.
Wiki hii bara la Africa limepoteza mwanamuziki mashuhuri wa Afrosoul Bulelwa Mkutukana maarufu kama Zahara akiwa na umri wa miaka 36. Zahara ni mwanamuziki aliyepata tuzo mbalimbali ndani na nje ya Africa kwa vibao vyake vikali kama vile Loliwe, Ndiza na Umtwalo. Hebu tuwasikie sasa watu kutoka Afrika Mashariki wakizungumzia kuhusu mwanamuziki huyo.
Wimbo zake ni wimbo za heshima, unaweza kasikiza na familia, wazazi wako, watoto wadogo, na wimbo zake ziko na message. Ukisikiza, ukimaliza kusikiza, husikii ni kama umeishiwa na nguvu, unahisi ni kama uko na nguvu ya ku conquer anything you want to.
Kama jana siku yangu nzima nili spend kwa nyumba, nilikuwa nasikiza most of the songs that nilikuwa napenda yake, and a specific song yenye nilikuwa nasikiza jana nzima ilikuwa inaitwa Pendula. Huo wimbo umenigusa sana juu inanipitisha through the most difficult moments za maisha yangu, especially sahi.
Tumesikia tu yule mwanamuziki wa ile hit, the hitmaker for Loliwe, ndio huyo ameshatuacha. Kimenipata kwa mshangao na ni pigo sana kwa Afrika Kusini kwa sababu tu mwaka huu kando na huyo mwanamuziki pia wamepoteza wanamuziki kadha kadha.
Mi nitamkumbuka Zara, alikuwa msanii mzuri, wimbo zake zilikuwa pia nzuri na tunasikitika sana kwa maafa yake.
Mwigizaji Lupita Nyong'o atakuwa rais wa baraza la majaji wa tamasha la kimataifa la filamu la Berlin mwaka ujao. Mwigizaji huyo wa Kenya na Mexico aliyeshinda tuzo ya Academy ni mkuu wa pili mfululizo wa kike wa majaji akimfuatia rais wa mwaka 2023 Kristen Stewart. Nyong'o alishinda tuzo ya Oscar kwa kitengo cha mwigizaji msaidizi bora kwa nafasi yake katika filamu ya Steve McQueen iitwayo 12 Years a Slave iliyotoka mwaka 2014. Amefanikiwa sana kucheza shujaa Nakia katika filamu ya Black Panther na mwendelezo wake wa Black Panther Wakanda Forever. Filamu yake ijayo inaitwa A Quiet Place Day One. Mwaka 2020 pia aliandika kitabu cha watoto cha New York Times kiitwacho Sulwe ambacho kiliuzwa sana. Nyong'o pia anashiriki kikamilifu nyuma ya kamera kama mkurugenzi mkuu anayetayarisha filamu ya Sudan ya Goodbye Julia iliyoongozwa na Mohamed Kordofani. Tamasha la kimataifa la filamu la Berlin linafanyika kati ya tarehe 15 hadi 25 Februari mwaka 2024. Mshindi wa Golden Bear mwaka huu ilikuwa filamu wa Kifaransa Sur les Adamants na Nicolas Philibert. Mtangazaji mshindi wa tuzo za televisheni na gwiji wa vyombo la habari Oprah Winfrey alizindua picha yake katika makumbusho ya picha ya taifa ya Smithsonian mjini Washington Jumatano. Winfrey anajiunga na mkusanyiko maarufu wa picha kwenye jumba la makumbusho hilo ikiwa ni pamoja na Harriet Tubman, Frederick Douglass, Abraham Lincoln na rais wa zamani wa Marekani Barack Obama. Bi Winfrey alimtumia msanii wa picha wa Chicago Sean Michael Warren kuchora picha yake baada ya kuona mojawapo ya kazi zake za hivi karibuni alizosaidia kuzitengeneza, ikiwa ni picha kubwa kabisa ya Winfrey katika eneo la magharibi la Chicago karibu na mahali kipindi cha Oprah Winfrey kilikuwa kikirekodiwa. Hizo ndizo habari za burudani kwa leo. Mimi ni Aida Isa.
Picha za wazee wa Kiafrika wakitembelea kwenye jukwaa la maonyesho ya mavazi zilizua ngumzo kwenye mitandao ya kijamii na hatimaye kusambaa kwa kasi. Picha hizi zinazotengenezwa na programu ya kompyuta ya AI Zilitoa changamoto kwa jinsi wazee wa Africa wanavyomulikwa kwenye uchoraji wa picha zilizoonyeshwa katika njia ya kuwawezesha. Karina Chaudhry anatoa taarifa hiyo kamili.
Ujasiri, maridadi, kutozeeka na umetolewa na mfumo wa akili ya kompyuta au AI. Mfululizo wa picha za Malik Afegbua zinazoonyesha wazee wa Kiafrika wakitembea kwenye jukwaa la maonyesho ya mavazi wakiwa wamevalia mavazi ya mtindo mbalimbali zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii mwishoni mwa mwaka jana. Mtengenezaji filamu na msanii wa picha za video anaishi Lagos, Nigeria, anaita kazi hii onyesho la mavazi kwa wazee, sehemu ya mkusanyiko mkubwa wa kazi yake ya kidigitali inayoitwa The Elders Series. Anasema anatamani kuwaonyesha wazee wa Kiafrika kwa njia ambayo haionekani kwa kawaida.
The Elder series is about showing the elder society in a place that is not marginalized, in a place that is spoken for in pop culture, fashion, and other industries that we don't normally see them.
Ni kuhusu kuionyesha jamii ya wazee katika sehemu ambayo haijatengwa, katika sehemu ambayo inazungumzwa katika utamaduni wa pop, mitindo na tasnia nyingine ambazo kwa kawaida hatuzioni.
Filamu hii ni jambo la binafsi sana kwa Malik. Baada ya mama yake kuwekwa kwenye mashine ya kumsaidia kuishi kutokana na kupata ugonjwa wa kiharusi mara mbili, aligeukia sanaa kwa ajili ya kupunguza msongo na kujieleza kwa ubunifu. The Elders Series ilifungua fursa mpya kwa Malik ambayo hapo awali ilionekana haiwezekani. Alisomea biashara katika chuo kikuu cha Surrey nchini Uingereza na biashara yake ya kwanza ilikuwa kutengeneza na kuuza fulana. Sasa anashirikiana na wabunifu katika studio za Marvel. Ruth E. Carter, mbunifu wa mavazi aliyeshinda tuzo ya Oscar wa filamu ya Black Panther, alikuwa mmoja wa watu wengi waliomtafuta Malik.
We have worked on something already where we created particular kind
Tayari tumefanyia kazi jambo fulani ambapo tulitengeneza mwelekeo wa sanaa wa aina fulani na mavazi ya mwigizaji mkuu ambayo ni ya Blade.
some sort the costume main actor, which is for Blade.
Kuongezeka kwa mfumo wa akili ya kompyuta au AI kumeibua masuala ya kimaadili, huku wengine wakisema kwamba kunadhoofisha sana upande ulioundwa na binadamu. Walakini Malik anaona thamani ya kutumia AI kama zana.
Huwezi kutengeneza kile nilichotengeneza na AI kwa sababu hata jinsi nilivyoitengeneza ni kwa sababu nilikitengeneza na seti zangu za data kama zana.
In the heart of Amsterdam, a celebration is brewing.
Wakati wiki ya mitindo ya Africa Amsterdam 2023, Malik aliwasilisha onyesho lake la mitindo la kidigitali. Linda Fashakin, mmiliki wa kampuni ya mavazi ya Kogain au CKG, alikuwa mmoja wa wabunifu Malik aliyowaalika kushirikiana nao kwenye onyesho la mitindo. Alisema mitindo ya Malik inatia nguvu. Kwa Oluwakayode Eti, mkurugenzi wa ubunifu wa Skettenbill Eti, ilikuwa na uhusiano wa kibinafsi na kazi ya Malik ambayo ilimlazimisha kujiunga na timu hiyo. Malik anahisi kwamba historia na utamaduni wa Kiafrika mara nyingi huwakilishwa vibaya. Onyesho hilo la mitindo ni njia ya kuonyesha bara hilo kwa mtazamo tofauti. Malik anapanga kupeleka onyesho lake la mitindo kwa wazee kwenye ukumbi wa maonyesho nchini Nigeria mapema mwaka 2024. Wakati huu si kwa wanamitindo wa kitaalam, lakini pamoja na akina mama, akina baba, shangazi, wajomba na babu wakibuni mitindo ya kuwasherekea.
Mitandao ya kijamii inaendelea kuhamasisha watu zaidi kusafiri na kutembelea maeneo mapya. Hata hivyo, pia inaleta changamoto za kimaadili ambazo wasafiri, watu maarufu na sekta ya usafiri lazima watimize kwa uadilifu. Lola Akinmade Akerstrom, mzaliwa wa Nigeria, ni mwandishi wa utalii aliyeshinda tuzo na mpiga picha wa National Geographic. Anajulikana kwa kazi yake ya kukuza usafiri endelevu na utafiti wa utamaduni kote duniani. Alizungumza na mwenzangu Jackson Mvunganyi kuhusu usafiri wa kimaadili na upigaji picha. Hebu tupate vitu.
I think it depends on the story you want to tell, because sometimes, and that is why I feel grateful as a storyteller that I can whichever medium for what I want to see.
Nadhani inategemea hadithi unayotaka kusimulia, kwa sababu wakati mwingine, na ndio maana nashukuru kama msimuliaji wa hadithi kwamba ninaweza kuchagua njia yoyote kulingana na kile ninachotaka kuona.
So sometimes we need the verb to just words to describe a place so you can feel it. Sometimes just a photo looking into the eyes of someone is enough to tell the story.
Kwa hiyo wakati mwingine tunahitaji kitenzi cha maneno kuelezea mahali ili uweze kuvutiwa.
So it really depends on what story you're trying to tell. And then for me anyway, is when I say, okay, maybe a photo essay might tell this stronger, or maybe just writing really descriptive, immersive words.
Wakati mwingine picha inayotazama machoni mwa mtu inatosha kusimulia hadithi.
Absolutely. So I am Yoruba, that's my tribe, and Nigeria, we've got over 250 different tribes.
Kabisa. Kwa hiyo mimi ni Myoruba. Hilo ni kabila langu huko Nigeria.
Tuna zaidi ya makabila 250 tofauti yanayozungumza zaidi ya lugha 500 na lahaja.
speaking over 500 plus languages and dialects. And so from a very early age, I was very sensitive to the nuances of culture because we have to live together.
Na hivyo tangu umri mdogo sana nilikuwa makini sana kutokana na tofauti zilizopo katika utamaduni wetu mbalimbali, kwa sababu tunapaswa kuishi pamoja.
We have to acknowledge each other, respect each other, make space for each other. And so that natural empathy for different cultures is what I carried into travel writing.
Tunapaswa kutambuana kila mmoja, kuheshimiana na kutoa nafasi kwa kila mmoja wetu. Na ile uelewa wa asili wa tamaduni mbalimbali ndio niliingiza kwenye uandishi wa utalii.
And that's why I really love getting to know culture, really understanding the nuances of why we're different and why we need to be different and what connects us, our similarities.
Na ndio maana napenda sana kufahamu kwa undani utamaduni wa kabila mbalimbali, kuelewa kwa kweli kwa nini sisi ni tofauti na kwa nini tunahitaji kuwa tofauti na kile kinachotuunganisha kufanana kwetu.
I always say sustainable travel, but more slow travel. And what I usually say is, it's all about the pace versus the duration, because how quickly you move to a place,
Yaani daima huwa nasema ni bora kuwa na usafiri endelevu, lakini usafiri wa polepole zaidi. Na kile ninachokisema kawaida ni unajua, yote ni juu ya kasi dhidi ya muda, kwa sababu jinsi unavyosonga haraka mahali ambapo huwezi, inachukua muda kukuza mahusiano, inachukua muda kufahamu kikamilifu.
you can't, it takes time to develop relationships. It takes time to really, truly appreciate. And so sometimes when I'm traveling to a place, I just pick a pace and say, you know what, I want to get to know this place deeper based on its food culture.
Na kwa hiyo wakati mwingine ninaposafiri kwenda mahali fulani, mimi huchagua tu muda na kusema, unajua nini, ninataka kufahamu sehemu hii kwa undani zaidi kulingana na utamaduni wake wa chakula.
I don't have to see the big sites, but if I go deeper through one thing, that's a more sustainable way of travel. You appreciate the place more, you gain deeper expertise and insight.
Sio lazima nione maeneo makubwa.
Wabunifu katika jimbo la Colorado hapa Marekani wanachanganya mitindo ya kisasa na nguo za kitamaduni kutoka Iran, Afghanistan, Uturuki na Tibet. Mwandishi wetu Scott Stearns wa VOA ameandaa taarifa. Hebu tuarifike zaidi.
Mavazi ya kitamaduni yalifungua onyesho hili katika mji mkuu wa Colorado kama sehemu ya maonyesho ya nguo za kitamaduni zinazowaleta pamoja wabunifu wa kisasa kwa kutumia vitambaa kutoka Iran, Afghanistan, Uturuki na Tibet. Paul Ramsey ni msimamizi mwenza wa maonyesho haya.
Every one of these has a story. These over here were made to protect babies,
Kila mmoja katika hizi ina hadithi yake. Vitambaa hivi hapa vilitengenezwa kuwalinda watoto.
and so many amazing objects were for living, sleeping, sleeping under, for enhancing their lives on an everyday basis.
Vitambaa hivi vingi vya kupendeza vilikuwa ni kwa ajili ya kuishi, kulala, hata kulala chini, kuboresha maisha yao ya kila siku.
Onyesho hilo lilijumuisha wabunifu wa ndani wanaoshindania tuzo kwa dhana bora, maridadi zaidi na matumizi ya kuvutia zaidi ya nyenzo zisizo za kawaida na mifano inayoonyesha mitindo iliyoshonwa kwa mkono kwenye maonyesho yaliyopangwa kwa kufumwa kwa mikono kulingana na mila na tamaduni.
Bewildering to us,
Inatushangaza kwa sababu hatuna vitu vingi ambavyo tunafichua na kutazama na vina ubora wa hali ya juu kwao kwa sababu ya jinsi vilivyotengenezwa kwa mkono.
we don't have many things that we unfold and look at and have some magical quality to them because of the way they were made by hand.
Katika onyesho lililokusudiwa kuchambua tamaduni nyingi kupitia nguo, Ramsey anasema kuchanganya nguo za kitamaduni na mitindo ya kisasa huchangamsha wote.
Fantastic combination of these old things and the new things and just the continuity of it all is mind-boggling.
Mchanganyiko mzuri wa mambo haya ya zamani na mambo mapya. Mwendelezo wa yote ni kuwachanganya akili watu.
The more people are aware of these great
Kadri watu wanavyofahamu tamaduni hizi kuu za kusuka na kadhalika, ndivyo wanavyoweza kuhisi miongoni mwao watu waliozisuka, na ni sehemu ya kila ambacho umuhimu wa kipekee wa maisha waliokuwa nayo unaweza kuwa umuhimu katika maisha yetu.
traditions of weaving and so forth, the more they can feel in their hearts the people who wove them. And it's part of what the specialness of life that they had.
Mchanganyiko huo wa utamaduni ulikuwa sehemu ya onyesho la Denver Arts and Venues ambalo pia lilijumuisha wasanii wa kisasa ambao wanafanya kazi katika utengenezaji wa nguo, vitambaa na nyuzi. Aida Isa, VOA, Washington.
Naam, basi kufikia hapo mpenzi wa Zulia Jekundu au Red Carpet, ndipo tunafika mwisho wa show hii hivi leo kutoka hapa Washington DC. Hadi wiki ijayo, natumai kwamba utakuwa na mambo mema na utafurahia burudani iliyoko. Basi kumbuka kutazama mitandao yetu mingine kama voaswahili.com, vile vile Facebook na Instagram ya VOA Swahili. Kutoka hapa Washington DC, jina langu Harrison Kamau, nikikwambia kwa heri ya kuonana.